Ally, pole kwa kutolewa katika mashindano haya, lakini pia tuambie namna ambavyo umeona huo mchezo ulivyokuwa kama msemaji wa klabu yako, izungumzie bwana.
Kwanza tuna lete bwana ndugu yangu. Aishi ka wewe. Mike imekaa kigombanishi, Mike haiwezi kuwa hivi. Shehe vipi bwana? Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Sio tu kwa yale mazuri ambayo huwa anatubariki mara kwa mara, lakini pia anapotokea matokeo mabaya tuna kila jukumu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na tuwapongeze sana APR, walikuwa na mchezo mzuri hasa kipindi cha pili. Sisi tucheza mpira kipindi cha kwanza, lakini second half wakarudi wakiwa bora zaidi. Kwa lazima tutoe credit zao, wameweza kutoa outshine second half na wakapata magoli yao mawili na wakaweza kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Sisi Young Africans safari yetu kwenye michuano ya Mapinduzi kwa mwaka 2024 imetamatika kwenye hatua ya robo finali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze sana mashabiki wanachama ambao wameanza kuisupport timu kutoka mchezo wa kwanza wa makundi mpaka mchezo wa leo wa robo finali. Haikuwa riziki yetu, walikuwa bora APR, tumeweza kutolewa. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga, insha Allah mwakani tukirudi hapa tutakuwa bora zaidi, mafunzo mengi zaidi tuweze kufanya vizuri.
Mmekuwa na program ya kuinject vijana kwenye kikosi. Namna ambavyo performance yao umeiona kwenye hii michuano inawaridhisha kuamini kwamba future inakuwa nzuri kwa upande wenu?
Nafikiri jibu sahihi lipo kwenye idara ya benchi la ufundi, ila mimi kama msemaji tu nafikiri yako mengi mazuri ambayo tumeyachukua kwenye timu yetu ya vijana. Unajua hizi timu za vijana zinacheza mechi chache kwa msimu. Kwa hiyo ukipata mashindano kama haya wakapata nafasi ya kucheza, basi ni jambo zuri kwao kuweza kupambana. Toka mchezo wa kwanza wa Jamhuri, mchezo wa pili, mchezo wa tatu, walionyesha wanahitaji kupambana, wanahitaji kupewa nafasi na kuna quality imeonekana. Kwa hiyo tunawapongeza sana vijana wetu. Tunapongeza pia benchi la ufundi la timu ya vijana chini ya Vincent Barnabas, wanafanya kazi nzuri ya kupika vijana ambao tunaamini in future wanaweza kuja kuwa na manufaa makubwa kwa taifa letu.
Ally, hatimaye ulituahidi bwana, ukasema kuna mtego umeutega, hatimaye mtego umekwisha.
Yaani mimi nakwambia ndugu yangu, tumefungwa leo na APR. Inatuumiza kama wanayanga, lakini kinachotuuma zaidi kuondoka Zanzibar hatujakutana na mai wetu. Hili jambo linatuumiza mno. Yaani kama hawa mashindano wangeweza kutusikiliza, robo ile tungepewa yule mtu wetu tungemalizana naye. Lakini amepelekwa hatua ya mwisho, APR amekuwa bora leo ameweza kutufunga, lakini hili jambo tunaondoka kesho tukiwa na simanzi nzito kwamba tumekosa tulikuwa tunakihitaji ukipata hapa Zanzibar. Insha Allah, kama walivyoimba wasanii, sisi ni nani? Ni people. Mwezi wa 4 sio mbali. Umekosekana huku, tumevundika leo, tutakwenda kuwavundua mwezi wa 4 inshallah.
Wao wanasema mmewakimbia, walikuwa wanawataka sana huku.
Ah, wana jeuri hiyo. Hawezi kuongea, sisi tushatoka. Wangeongea mwanzo. Wanaongea tushatoka. Wangeongea toka mechi ile, yani pale sisi tulivyokuwa, kwani sisi tulisema kama tunaomba robo tucheze naye huyu, mbona hawakujibu? Wao walikuwa na timu wangetujibu pale, bwana sisi tunaomba kwa tunataka hao robo. Wasiongee, sisi tushatoka. Ndio maana nasema kama wanahisi tumewakimbia. Mwezi wa 4 sio mbali. Ratiba ya ligi imenyooka kama rula. Utarukaruka, afu uzuri si mechi yetu haitakuwa kama Azam, haitakuwa kama Tenesi. Itakuja tu mwezi wa 4. Kama tumwakimbia watapata majibu Dar es Salaam.
Baada ya hapa nini kinafuata? Timu
Baada ya hapa tunakwenda kukamilisha kwanza usajili wa dirisha dogo, tuufunge vizuri dirisha hili. Wako wachezaji ambao tutawaongeza. Mmemsikia Vice President akizungumza, mmemsikia kwa njia ya simu rais wetu Engineer Hersi akizungumza. Maana yake uhakika 100% dirisha hili kabla halijafungwa tutakuwa tumeongeza wachezaji kwenye timu yetu. Lakini pia nimeona maswali ni mengi, watu wangapi wanatoka kwa mkopo, wangapi mnawaacha. Hiyo ni taarifa ambayo mtendaji mkuu Andre Mtine akiimaliza tu ananikabidhi na mimi nitawajulisha ndugu zangu waandishi wa habari tumefunga na kina nani na wangapi tumewatoa kwa mkopo. Tunapoondoka hivi nyie hamuumii waandishi? Mnaumia eh? Maana yake timu kubwa imetolewa kwenye mashindano na nyie mnasikitika. Kwa hiyo sisi tunawaonea pia huruma. Yaani tumefungwa leo tunajua tumeumiza nchi mpaka na nyie. Yaani kazi yetu itakuwa ngumu sasa. Mtakuwa mnakuja kuripoti vitu visivyofanana na mpira. Timu inayocheza football imeondoka. Kwa hiyo sisi tunasema na nyie bwana mtusamee ndugu zetu waandishi wa habari, tumewapotezea burudani. Tunajua mlitamani Yanga iendelee, lakini ndio hivyo, bakini na Mlandege hapa, timu nzuri imepambana vizuri na naamini Mlandege inaweza ikachukua back to back ile kombe. Sijaona timu ya kuwasumbua Mlandege kabisa. Nimewatazama Mlandege mechi hapa na KVZ, wana timu nzuri. Huyu APR akienda kichwa kichwa anaweza akachukua zaidi ya tatu huyu. Finali yes. Ile unajua njia ya bingwa ni hii. Hii ndo njia ya bingwa. Hii unayoiona. Ile njia nyingine ni njia ya msindikizaji, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Hii ndo njia. Kwa hiyo Mlandege najua watakwenda kufanya vizuri kwenye hatua. Tutakuwa tunawashangilia inshallah.
Kuna watu wanasema ni kama mmetaka kutoka.
Sasa swali la huyu kalibadilisha tu lugha. Huyu kasema mmekimbia, unasema mmetaka. Haya, tumetakaje shehe?
Kwa namna ambavyo wanadhani wao ni aina ya wachezaji
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Wakati tunampa goli 5 Jamhuri hapa, tulitaka kutoka tukutaka. Jibu.
Kalam safi.
wao.
Tukampiga mtu goli 2 hapa. Hamkusema kwamba Yanga tunataka tutoke. Maana yake ni kwamba hii ni hatua robo finali, si kuna timu zimetolewa hatua makundi. Maana yake Yanga tunataka kutoka, tungetoka, kwa nini tuje mpaka huku? Tungefuatwa makundi, mechi mbili tumefungwa, tungeondoka nyumbani. Anzeni kufundisha watu mpira. Yanga inapofungwa msianze kutafuta sababu kwa nini Yanga imefungwa. Mpeni heshima mpinzani. APR akacheza vizuri, mpongezeni. Na yeye amejiandaa vizuri, kaweza kutudhibiti second half. Na mliona kipindi cha kwanza ulimpelekea moto kweli kweli. Kipindi cha pili karudi vizuri, kaweza kupata goli 2, kamaliza mchezo. Kwa hiyo sisi ndugu yangu tulitamani kweli. Na unajua sisi sio tu kwenda finali, kukutana na yule mtu ndio ilikuwa dhamira yetu. Sasa imeshindikana, tumemkosa. Kwa hiyo sisi hatuondoi kama tuna masikitiko kama tumemkimbia mtu au tumetaka kufungwa. Tumepoteza mchezo kwa sababu hivi APR walikuwa bora na tunawapa pongezi zao, na anayehisi sisi tumetaka kufungwa au tumemkimbia basi awai usiku huu. Nielewane, ambaye anahisi kwamba tumemkimbia au tumetaka kumfungwa tumkwepe, awai usiku huu, aje hotelini kwetu alete maombi kesho kabla ya mechi asubuhi hapa. Ambaye anahisi tumemkimbia asubuhi aje tupige hata kirafiki. Ambaye anahisi sisi tunaambia tumefungwa na APR, nyewe mnahisi tumetaka kufungwa, tumekimbia watu. Sasa ambaye anahisi nyewe si wajumbe mmetumwa, rudisheni majibu, waambie Yanga anasema kama unahisi umekimbia peleka maombi asubuhi Mtwange wao na afu tutaondoka.
Ally, kesho saa ngapi tunaondoka ili tujue hata
Sasa hiyo tutapewa taarifa na wenye mashindano, tutawajulisha muda wa kuondoka, mtakuja. Lakini itakuwa mchana. Unajua mashindano yao uzuri bwana, hauondoki usiku kama popo, mchana unaonekana watoto. Kwa hiyo tutaondoka mchana, mtakuja kuona ndugu zangu. Alafu wewe unavyouliza kama Bangladesh, kumbe uko Zanzibar. Na boti ni asubuhi, mchana, jioni, na mambo yako bwana ndugu yangu wewe vipi?
Kwa hiyo hali ile kauli ya kwamba ukipanda boti, ukimwambia mtu kwamba napanda boti naelekea Zanzibar, akikuuliza unakwenda kufanya nini, unakwambia kwamba unakwenda kufuata mai wako, imekuwaje?
Jeni Kishai, nimetoka kuwaambia watu hapa.
Juzi, jana na leo.
Tumeumizwa kufungwa na APR, lakini kilichotuuma zaidi kuukosa huo mchezo Zanzibar. Yaani imetuuma mno kuondoka Zanzibar, hatujakutana na mai wetu. Jambo limetuumiza sana. Tuliamini kwa squad tuliokuwa nayo, kwa maandalizi tuliyofanya, ilikuwa nafasi ya kupiga tano nyingine huku Zanzibar. Lakini imeshindikana. APR amekatisha ndoto zetu. Huyu mtu APR anaondoka, lakini huyu mai wetu safari yake bado ipo. Sio mbali, ni unahesabu miezi tu. Wa kwanza kwa kizungu ni Januari, Februari kwa kizungu ni mwezi wa pili, March wa tatu, Aprili atakuja.
Ali jukwani kuna baadhi ya mashabiki nilikuwa nasikia nasema kwamba kwa kikosi hiki kilichocheza bora hata tumetolewa, lakini tungekutana na ule mtani wetu angeweza kuturudishia zile 5G zikasoma huko. Nimewasikia mimi hali.
Wewe bana, hamna Yanga ameongea hivyo.
Mimi
Kila mwana Yanga hapa anawatamani hao, afu tuseme tumetoka kwa ajili ya wale. Wale hawana timu mjeni. Na wewe ukweli unaojua, sio he he tu hapa. Ukweli unaojua wale timu hawana.
nimeona mijitu mazoezini na tisha kweli kweli.
Sasa unaona mpira uchezwe na mijitu, mijitu angeenda kucheza rugby.
Wakati huo kuna mchezaji kutoka amini, kuna mtu wa APR amesema kwamba alivyocheza na Simba ndio ilikuwa ngumu kuliko hata, yani hii ilikuwa ni nyepesi sana kwao.
Michezo iko mingi. Kweli kimpira, sababu ule kapata sare ukatufunga, lazima aseme hivyo. Sasa utakasema mechi imekuwa ngumu katika tufunga.
Sasa Ally, wewe pia ni kocha bwana, kwa namna ambavyo umeona APR unazungumziaje finali, unaionaje?
APR anakwenda kufa na Mlandege.
Unaiona nipi?
Yaani hilo wala mtaka nenda na kabeti hapa. Nimeona APR leo, nimeona Mlandege, APR anakufa na Mlandege. Hata kama mna beti ni beti hapa. 100% anakufa hapa.
Sawa, Ali nimeona kila unapocheza huwa kuna mchezaji ambaye anakuwa anazungumzwa sana. Leo nimeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata katika majukwaa wamemzungumzia sana yule mchezaji Wilson.
William Alexander na mtoto mmoja midfielder, si ndio? Yuko under 20 yule. Yaani kwenye hii timu ya leo kuna Hamis Nanguka, kuna William, kuna yule bwana mdogo ameingia winga second half, ameingia pale Skudu kuumia. Shaibu amecheza mashindano haya, Sheani of course tumempitishia kwenye route ya vijana. Kwa hiyo sisi kama Yanga kuna mafanikio makubwa ambayo tumeyachukua kwenye timu yetu ya vijana kupitia mashindano haya. Hawa vijana wametuheshimisha. Unajua nyewe mnachukulia poa kucheza mechi hapa kushinda goli 5, kushinda goli 2, hata kucheza na APR. Huyu APR ni timu kubwa sana ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini wamepambana na vijana wetu, wameweza kucheza kwa juhudi. Ingekuwa hawa vijana hawana ubora na sisi mnara ungesoma hapa leo. Tungeweza kula 6 7 hapa. Lakini pia hawa vijana wamepambana. Yaani ndio kwa mara ya kwanza hawa vijana wanacheza mechi kubwa. Alafu wanacheza mashabiki bao, pressure ni kubwa. Lakini wameweza kukaa kwenye mchezo. Wakubwa walicheza hivyo wakala 5. Hawa wameweza kuvumilia, zimekuwa 3. Maana yake hawa vijana ni sisi sasa viongozi tumepewa deni.
Namna gani tunaweza tukawalinda, tukawaboresha na tukanufaika nao baadaye. Yaani hivi vipaji vionekana Mapinduzi vikipotea, sisi tumefeli kama viongozi. Hawa vionekana wote wakipotea, wakishindwa kuonekana miaka 5 baadaye, sisi ndo tumefeli kama viongozi. Lakini jukumu letu baada ya vijana kutuonyesha, sasa tutafute namna ya kuweza kuwaendeleza wafike mbali zaidi.